Ningelipenda sana mpendo mahali ulipo, tuombee mahitaji ambayo uko nayo. Na mchungaji, leo nitakukaribisha uombe, maana sisi wote ni watumishi, na hata siku nyingine kaitani utajipanga uombee watu. Maana uzuri ni, unajua ni vizuri kusema ukweli. Mimi nina kijana wa miaka 34. Nilimlea akafika, tulishirikiana na mpenzi wangu, tukamzaa, tukamlea, tukamsomesha. Alipofika 18 years, tulimwambia now you are no longer a baby, you can go and depend yourself. Even Christians, when we teach the word of God, we should expect those people you are teaching to teach the same as we do. Amen. Si ati tunakaa tu uhubirie mtu akiwa mtoto anakuwa mtu mzima mpaka kwa kaburi unamhubiria. Hiyo ni kuonyeshana. Bwana asifiwe sana. Tende kazi ambayo ina matunda. Na ndio maana wimbo inasema tuzae matunda ambayo ni ya kudumu. Sasa kabla tuombe, tuimbe wimbo namba 10. Hata kama ni stanza mbili peke yake mchungaji, ili tuende tukahudumu katika makanisa. Usinipite Mwokozi, Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Haleluya, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Haleluya, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Haleluya, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Haleluya, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Karibu mchungaji.
Tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema yako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya siku 22 za kwanza za mwaka wa 2023. Bwana, tunashukuru umesimama na sisi, umetembea pamoja nasi Bwana, umetulinda na mabaya, umetulinda na maovu Jehova. Tumeona mkono wako Jehova. Baba, tunasema ni asanti Bwana. Tulianza na wewe na hata hapa tumefika Bwana, tunasema ni wewe umetusaidia Jehova. Ni asante kwa wasikilizaji wetu wale ambao wametupokea wakiwa mitandani ni wagonjwa, wengine wametupokea kwa biashara zao, wengine wametupokea kazini mwao. Jehova, tunawainua mikononi mwako wale walio wagonjwa, Mfalme, tunatuma neno la uponyaji juu ya maisha yao Bwana, kama vile umesema ya kwamba utatuponya na magonjwa ya Misri. Baba, nakemea magonjwa yote, nakemea magonjwa ya Misri, nakataa magonjwa ya kansa, nakataa magonjwa Bwana ya miguu na ya mikono, nakataa kila aina ya magonjwa, nakemea magonjwa yote katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Oh yes.
Bwana, kwa yote anayesikia akiwa mgonjwa Jehova, natangaza uponyaji wako Baba.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Naombea wale Ambao wanaweza kuwa wana shida mbalimbali, shida za familia na shida za ndoa.
Ndio.
Baba, tunaomba rejesha amani.
Ndio Baba.
Bwana, ponya ndoa zetu.
Rejesha Baba. Ponya ndoa zetu.
Bwana, ponya hii ndoa ambayo inaonekana ni kama inafaragana, mahali ambapo hapana amani, mahali ambapo pana vita, mahali ambapo pana chuki, mahali ambapo vita vimeenea, natangaza uponyaji wa ndoa katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Amen.
Baba, natangaza amani ikarejee kwa hii ndoa.
Ndio. Rejesha Baba.
Baba, naombea huyu mama, naombea huyu mzee, Bwana nena na mioyo yao.
Ndio. Yes. Yes.
Baba, naombea watoto wetu, wengine watoto ni kisirani, watoto wanasumbua wazazi.
Yes. Yes. Yes.
Naomba watoto hawa Bwana ubadilishe maisha yao, warejeshe kwa njia zako.
Ndio Baba. Yesu. Yes.
Nakemea mapepo yote ya upotofu Jehova, nakataa watoto wetu hawatapotea kwa anasa, hawatapotea kwa dhambi, hawatapotea kwa usherati, katika jina la Yesu. Baba, tunaombea hata wanabiashara, bariki biashara zao. Wale hawana makazi, Jehova wabariki wapate kazi. Bwana, mwezi huu na wiki hii tunaenda kuanza, wacha watu wako Jehova wakapate kazi katika jina la Yesu. Baba, zaidi ya yote tunakumbuka wiki hii Bwana ni wiki watoto wanarudi mashuleni.
Ndio.
Baba, tunaombea hao watoto wale wanaenda kindergarten, wale wanaenda primary Bwana, wale wanaenda junior secondary, wale wanaenda university, wale wanaenda hata secondary.
Ndio Baba. Ndio.
Baba, tunaomba in the name of the Lord ukalinde watoto wetu Baba, wazazi ambao wanahitaji karo, wanahitaji uniform, wanahitaji vitu mbalimbali, Jehova watwalie kadiri ya mahitaji yao.
Ndio Baba. Ndio. Oh yes.
Wale wanahitaji kupeleka watoto hata kidato cha kwanza, Bwana simama na wao, wawezeshe Mfalme katika jina la Yesu.
Simama nao Bwana. Oh yes. Oh yes.
Hata watoto Jehova, tunapowatuma kwa mashule, wale wanaenda kwenye boarding school, tunatangaza ulinzi, tunakataa kila roho ya lesbianism, roho zote Jehova ya kushiriki ngono na wengine tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, tunaomba watoto wetu watakuwa imara, watalindwa wakiwa shuleni, watakuwa waaminifu in the name of the Lord.
Ndio.
Wale wanaenda shule za kutwa, Baba, tunawabarikisha, walinde barabarani, wakienda na wakirudi, wabariki Mfalme. Asante kwa walimu, asante kwa wachungaji, asante kwa wote wametusikia. Bwana, ukawatendee mazuri. Baba, tunaombea hata kipindi cha Duma Soga, Radio Duma Soga, tunainua mikononi mwako. Tunaombea ndugu yetu Kaitani, Bwana ukambariki.
Oh yes. Oh yes.
Viongozi wa ushirika hii Bwana, tunaombea wakurugenzi, wafanyikazi na wote ambao wanafanya kazi ndani ya kiredio hii Bwana, ukawatende mazuri, ukapanue mipaka yao.
Yes. Yeah. Ndio Baba. Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunaomba kibali chako kikawe juu ya station hii katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Baba.
Natangaza station hii itasikika Kenya nzima, hata nje ya Kenya hii, kwa utukufu wa jina lako.
Ndio Baba.
Tumebariki watu wako, tumebariki wiki yetu, maji na chakula yote uibariki kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ndio Baba. Amen. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa.
Amen. Amen. Hadi wiki ijayo, wasikilizaji wetu, amigos, shalom.